Moja kati ya stori zinazoshangaza sana kwenye Biblia na hasa katika Agano la Kale ni kuhusu safina ambayo ilijengwa na Noa, yaani the Noah's Ark. Kipindi hicho iliishia kuwabeba watu kadhaa na wanyama ili kuepukana na dhiki ya mvua kubwa iliyosababisha mafuriko ambayo hajawahi kutokea tangu enzi hizo. Swali ni je, iko wapi safina hii ya Noa na watu waliokuwamo walienda wapi? Na mwisho wa stori hii yenye mashiko ni upi? Katika The Big Story leo tunaangazia stori hii na kuisimulia mwanzo mwisho, lakini hata kabla hayo, ilianzaje hadi Noa kuamua kuijenga safina? Kipi kilitokea? Kitabu cha Mwanzo kinaeleza kwamba baada ya Mungu kumuumba binadamu, ilifika wakati Mungu alighadhabishwa sana na vitendo vya binadamu na akaamua kumwadhibu kwa dhoruba kubwa ya mafuriko. Katika kuijenga safina, Noa alijaribu kadri ya uwezo wake kuwashirikisha binadamu enzi hizo, ila hata wapo baadhi waliomtusi na kumdharau. Lakini Noa hakufa moyo huyu bwana, aliendelea kuijenga safina hiyo kwa kuwa yalikuwa ni maandiko na maagizo kutoka kwa Mungu. Ilipokamilika, Noa na wema wake tena aliwaalika binadamu hawa wakaidi waijaze safina kabla ya mvua hiyo kubwa kuanza kunyesha. Ila cha kushangaza, binadamu hawa hawa wakaidi mno, wengi wakamuita mtumishi asiyekuwa na mwelekeo, kwamba wamejipanga vizuri hapa duniani na hawezi kuangamia kutokana na mvua walihitaja kuwa mvua ya kawaida mno. Si unajua tena watu wenye mijengo mikubwa na iliyojengwa vizuri hawezi kutishika na mvua El Nino. Lakini hata hii ya enzi za Noa ilikuwa zaidi ya El Nino, zaidi ya hii ambayo tunaiona hapa Kenya. Noa kwa upole wake akaingia kwenye safina na familia yake pamoja na pea moja ya kila jamii ya mnyama. Kisha mvua kubwa ikaanza kunyesha kweli kweli. Noa kwa upole wake tena akawaomba binadamu hao hao wakaidi waingie kwenye safina hiyo, ila wapi bwana, maji akaendelea kuongezeka, na hapo Noa akaamua kuyafunga malango ya safina iliyoelea majini, wakati maji na mafuriko yakiufunika uso wa dunia. Lakini je, safina hii iko wapi? Ipo katika taifa lipi? Na je, ni kweli ipo ama zilikuwa stori za jaba? Kwa watu wanaoikubali historia ya dini na simulizi hizi za vitabu vitakatifu, wanaamini kwamba mabaki ya safina hiyo yaligunduliwa katika mlima wa Mount Ararat huko Armenia. Kwa mfano, mwaka 1876 aliyekuwa mwanasheria mkuu wa Uingereza James Bruce aliupanda mlima wa Mount Ararat ambako safina inaaminika kutua na kuthibitisha kupata sehemu ya vifaa vya safina hiyo, alivyosema vinaonyesha kabisa kwa chombo hicho kilitua katika mlima huo. Tafiti nyingine pia ziliendelea kufanywa ambapo miaka ya 1940 kitu sawa tu na safina ambacho sasa kimekuwa kwenye muundo wa jiwe kubwa tu kilipatikana. Na miaka hii ya sasa 2000 pia wahubiri wa Kiinjili nao wakasema walipata mbao zilizokuwa na mashimo ya kufuma vifaa vingine, ishara kwamba safina hiyo ilitua katika mlima huo wa Mount Ararat huko Armenia. Hata hivyo, Biblia yenyewe haijataja wazi eneo ambalo safina hiyo ilitua, ila inaeleza kwamba dau hilo kubwa lilitua kwenye vilima vya Urartian. Hivi ni vilima vingi tu katika taifa la Armenia, na mlima mrefu kwenye vilima hivyo ni ule wa Mount Ararat, na ndio wa pekee ulio na barafu kila wakati na ngumu isiyoweza kuvunjika kwa urahisi. Zipo pia tafiti nyingine zinazoeleza kwamba the Noah's Ark ilitua katika eneo la Kagizman Range ambalo ni maili 50 tu kutoka kwa mlima wa Mount Ararat. Lakini hata licha ya kupatikana kwa mbao na vifaa vingine vya the Noah's Ark katika eneo hili na hata Biblia yenyewe kusimulia hadithi hii ya mashiko, bado watu wanajiuliza iwapo kweli palikuwapo na mafuriko ya aina hiyo hadi kufunika uso wa dunia. Je, yalikuwa mafuriko ama zilikuwa hadithi za kawaida? Hadithi na simulizi za mafuriko hayo ya ajabu yaliyofunika uso wa dunia kabisa na watu walioponea zimetawala katika Biblia ya Waebrania, The Hebrew Bible. Maandiko ya kale zaidi ya hadithi hii yakiaminika kuandikwa karne ya 8 kabla ya kuja kwa Yesu Kristo. Maandiko yenyewe yakipatikana kwenye maandishi ya Mesopotamian text na mengine kwenye vibandiko vya maandishi matakatifu ya Babylonian yapata miaka 1750 kabla ya Kristo, yakisimulia kwa makini kabisa kuhusu ujenzi wa the Noah's Ark.
Tafiti zilizofanywa na Eric Lin wa chuo kikuu cha George Washington University zinaeleza kwamba upo ushahidi tosha kwamba gharika hii ilitokea. Hata hivyo, wanasayansi wanapinga kabisa, wakisema stori ya The Noah's Ark ni hadithi iliyotokana ama kuchangiwa na matukio ya kisasa ya maisha. Wanaongeza kwamba mafuriko hayo yalishuhudiwa tu kwenye maeneo mbalimbali na wala hayakufunika uso wa dunia jinsi inavyosimuliwa kwenye Biblia. Cha kustaajabisha zaidi ni kwamba, mtazamaji, wasomi wanatofautiana kabisa na eneo ambalo The Noah's Ark inasemekana kutua. Kitabu cha Mwanzo kinaweka wazi kwamba The Noah's Ark ilitua katika vilima vya Ararat na hupatikana kwenye falme ya Urartu inavyojumuisha mataifa ya Armenia, mashariki ya Uturuki na Iran. Ila cha kustaajabisha zaidi ni kwamba hakuna hata mlima mmoja ulio na jina linalofananishwa na safina hiyo wala hadithi hiyo. Kwanza hawa wanasayansi wanastaajabisha kweli kweli. Wanasema hakuna kitu chochote kinachoweza kuunganishwa na hadithi ya The Noah's Ark na kwamba hawaamini hata iwapo Noa mwenyewe alikuwapo duniani. Wasomi wanaotafuta majibu ya hadithi za kitabu cha Mwanzo katika Biblia wamekuwa nao wakiendeleza tafiti zao kila kukicha. Andrew S. Snelling, mwanajiolojia anayeongoza kitengo cha kusaka majibu ya simulizi za kitabu cha Mwanzo, anasema hawaamini kwamba The Noah's Ark iliepuka gharika hiyo na kwamba haiwezi hata kupatikana miaka 4350 iliyopita baada ya kutokea kwake, akitofautiana kabisa na wanajiolojia wenzao ambao wanasema kwamba walipata vifaa kama vile mbao kwenye vilima vya Mount Ararat. Mwanajiolojia mwingine kwa jina Magnus anayeongoza utafiti katika The Roman Synagogue huko Galilee anasema sakasaka ya The Noah's Ark zinakanganya hata zaidi. Magnus anatilia shaka hadi tafiti zilizogundua nyumba ya Mfalme Daudi, yaani King David. Kwa maelezo haya yote, bado inasadikika kwamba hakika neno la Mungu linasalia kuwa fumbo la imani. Jina langu ni Sam Amani, tukutane katika simulizi nyingine.